Vya miezi miwili tu ili upate kisimbuzi na antena bure. Lakini pia kisimbuzi cha dishi pia utakipata kwa bei ya punguzo na utelezi. Kwa hiyo huu ni mwezi wa wewe kukipata kwa bei nzuri kabisa. Tutakuwepo kwenye viwanja vya Nane Nane kama ifuatavyo. Arusha ni pale Njiro, Morogoro ni pale kiwanja cha Nane Nane, Dodoma ni stendi ya Nzuguni, Mbeya ni viwanja vya Nane Nane, Nane Nane Uyole, lakini Mwanza ni uwanja wa Nyamhongolo, lakini pia Tabora ni viwanja vya Ipuli, Zanzibar ni pale Dole, Kizimkazi na Unguja. Kote huko Azam TV timu nzima itakuwepo kwa ajili ya kukuhudumia wewe na kukupa burudani nzuri kabisa kwenye mwezi huu wa 8 uliosheheni ofa kabambe. Kagera pia ni Bukoba, Kakiarabwa, Kiakairaba. Utakipata pia kisimbuzi pale, bila kusahau huduma ya Azam TV Max ambayo unaipata burudani kiganjani mwako popote pale ulipo. Njoo upate burudani kamili ya michezo, tamthilia, katuni kwa watoto, habari na muziki bomba kwa bei ya mkulima msimu huu wa mavuno. Tumeshavuna sasa, twende tukakiwashe sokoni. Azam TV, burudani ni kwa wote. Ngenga za siasa na Samson Charles zinafuata muda mchache ujao. Kumbuka Ngenga za siasa zinapatikana pia live kupitia kwenye ukurasa wetu wa YouTube wa EastAfricaRadio. Nenda pale katazame vizuri yanayojiri kwenye hayo mabishano kwenye ngenga, lakini kumbuka hayo yanasalia kuwa maoni yao na mitazamo yao binafsi. Tarejea hapa kwa ajili ya kusoma maoni yako pia ambayo utakuwa umeyatoa kupitia kwenye ngenga za siasa. Mimi naitwa Exaudi Mtei kwa niaba ya wote ambao tunasikika hapa. Karibu tuendelee mpaka 3 kamili za asubuhi.
Ngenga za siasa.
Karibu sana tukiendelea na ngenga.
Ngenga za siasa.
Karibu sana tukiendelea na ngenga za siasa kutoka pale ambapo tulijadili siku iliyopita tukiangazia, je, Chadema itaweza kuhimili mikiki mikiki? Chadema ikipitia katika mikiki mikiki bwana ya kisiasa, kufungiwa, huyu haruhusiwi kuongea kwa masuala ya kushiriki uchaguzi bla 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 na kadhalika, itahimili mikiki? Ndani ya ngenga za siasa hapa, wanaokwenda kupiga ngenga za siasa wanatoka humo humo Chadema pamoja na CCM, ambapo kwa upande wa CCM yuko Antipas Pamba kada CCM, lakini Oliver Gerard Kisaka mwenyekiti wa Chadema jimbo la Korogwe vijijini naye yupo kutetea hoja zake. Mimi ni Samson Charles.
Obviously, kwa sababu ukizungumza wao wanachokifanya sasa hivi sio mipango ya kushinda uchaguzi, sio mipango ya kuleta mabadiliko kwenye sheria za kiuchaguzi, bali wana mipango ya kutengeneza ushabiki.
Lakini unajua
Na ndio maana nimemwambia, ameeleza vizuri kwamba walipofanya mikutano yao waliona watu.
ukibakiza kwa mfano mimi sitaki hata kuingilia chama chake.
Umenielewa vizuri? Naomba nimalizie hii. Naomba nimalizie.
Kwa mfano Kafu angekuwa hata wana jukwaa la harakati, unadhani angekuwa hivi au NCCR?
Naomba nimalizie hii. Sam, naomba nimalizie hii. Naomba nimalizie hii. Amezungumza, wamefanya ziara, wameona watu. Sawa? Namsaidia. Wasanii wana kitu wanaita mashabiki, sio wanachama. Umenielewa vizuri? Ndio maana Diamond Platnumz leo tukisema anafanya tamasha, utaona ghafla watu wanajaa.
Tamasha.
Na ndani ya mtandao wa kijamii Diamond ana followers wengi, ila Diamond hana kitu kinaitwa wanachama. Vyama vya siasa vinaongozwa na creed, imani, ili mtu awe mwanachama.
Lakini ana subscribers.
Umenielewa? Ana subscribers.
Si ndo wanachama?
Ndio namwambia mashabiki tabia yao ni watu ambao watakuja, watashow up, lakini hawatashiriki kupiga kura.
Kisaka.
Umenielewa? Ili wafanye mabadiliko lazima wangekuwa na mipango endelevu, sio ushabiki wa kutumia kina Mange
Nataka nimsaidie.
Kwa maana kwa macho.
Kimambi, kina Maria Sarungi na wahuni wengine wa kutukana serikali mtandaoni.
Sawa. Sasa mimi nataka nijitofautishe kidogo na mdogo wangu hapo. Nataka nijitofautishe kwa namna nyingi. Unajua natoka nje ya mada. Tulikuwa tunazungumzia ushawishi wa Chadema na Chadema inakufa. Sasa mimi sitaki kwenda anakotaka kunipeleka. Nataka nilete dhana ya polisi kwanza. CUF walifanya uchaguzi wao. Sawa, wanachama wakasema tunamtaka Maalim Seif. Lipumba akashindwa. Sawa. Halafu Lipumba Kibabe akarudi ofisini.
Wakati wanachama tunamtaka Maalim Seif na ameshinda Maalim Seif, Lipumba yuko ofisini, polisi unategemea wapeleke ulinzi wapi? Si kwa mwenyekiti mpya aliyeshinda ili akabidhiwe ofisi. Sasa cha kushangaza, polisi wanalinda ile ofisi Lipumba asitoke ili Maalim Seif asiingie. Polisi ni mali ya nani? Ya serikali. Kwa hiyo tunaamini kwamba polisi walikuwa wanafanya kazi ya serikali, kwamba sisi tunamtaka Lipumba, hatumtaki Maalim Seif. Kwa hiyo Lipumba akitoka hapa kuna vitu vyetu na kazi zetu hazitaenda kama serikali. Kwa hiyo polisi mumlinde Lipumba hapo kwa gharama yoyote. Umenielewa pointi yangu ya uwepo wa polisi? Tumefanya uchaguzi Mlimani City sisi. Tumelindwa polisi nipo hata mikutano yetu tumefanya no reforms nchi nzima. Polisi wako pale. Hiyo ni haki yao, ndio kazi yao. Wanalipwa ili watulinde no matter what. Niwe mpinzani, nisiwe mpinzani, sema ulinzi wa raia na mali zao ni jukumu la jeshi la polisi. Lakini kuna mahali ukimwona polisi amekuja, ujue kuna mkono wa dola ametumwa pale kuweka mambo ya dola yakae sawa. Nimekupa mfano wa Lipumba. Hilo ni la kwanza. La pili, anataka kutuaminisha kwamba amezungumzia kesi zilizoko mahakamani. Amezungumzia Lissu na nini. Sasa huko mimi sitaki kwenda kwa sababu kama huna kitu huwezi kufungwa. Yule sasa ngoja nikwambie ili ujue kazi ya dola inavyofanya kazi. Unaona wale viongozi wa Zanzibar wale waliotufungulia kesi na sasa tumesimamishwa. Wale wamekuwa viongozi wa Chadema miaka 10 na zaidi kule Zanzibar, kipindi cha Mheshimiwa Mbowe akiwa mwenyekiti. Yaani yule makamu mwenyekiti Zanzibar miaka 10. Kwenye miaka yake 10 yule hajawahi kufikiria kwamba Zanzibar inapunjwa kwenye mgawanyo wa mali za chama. Hajawahi kufikiria. Lakini ghafla baada ya Lissu kuingia na uongozi huu kuingia, ndo wanadai kwamba kuna mgawanyo wa mali za chama.
Kwa maelezo hayo, brother Kisaka, unataka useme Mbowe anayehujumu Chadema?
Kutoka wapi na kwa nani? Nataka nikueleze, ngoja. Nataka hapana. Nakueleza yule hapana.
Tueleze Watanzania wajue, tueleze.
Hapana. Nimeshasema hapana. Sasa nimeshasema hapana, imeisha. Umenielewa?
Maana anasema kipindi cha Mbowe walikuwa viongozi na hawakushtaki, umenielewa?
Lakini nakupa yule alikuwa ni kiongozi kipindi. Umesikia?
Sasa kama kipindi hicho mambo hayakuwa hivyo
Yule basi nisikilize, kipindi hicho mambo yakuaje? Mali ni zile zile.
au yalikuwa hivyo,
Hapana. Kilichoko Zanzibar miaka 15 iliyopita ni maendeleo na ndio yale yale mpaka sasa hivi. Yaani maana yake Lissu alivyoingia madarakani hajaenda Zanzibar akasema leteni magari, rudisheni ofisi. Umenielewa? Leteni bara.
tafsiri yake ni Mbowe anakihujumu chama.
Nisikilize sasa. Nisikilize sasa. Kwa hiyo kama wale wanachama wa Chadema wamekuja leo na kusema kwamba wanadai mgawanyo wa mali, akili yake nyuma ya pazia ni kwamba sio akili zao, kuna mtu nyuma. Na kwa nini kwenye kesi yetu wakili wetu sasa asisikilizwe? Wasikilizwe wao, wapewe wao, wameshinda wao kila kitu, na tunafungiwa siku 14. Ndio maana nakwambia ndugu yangu huyu anajitahidi kusema Chadema inakufa, lakini Chadema haifi. Hilo jambo la kwanza. Jambo la mwisho. Jambo la mwisho. Kwanza unanikosea na tunakosea sana tunavyosema kwamba CCM tunapambana na tunashindana na CCM. Hivi unajua kimsingi sisi hatushindani na CCM. Kwanza unalijua.
Tuambie bwana.
Ndio mimi nakwambia sasa. Sisi kimsingi hatushindani na CCM. CCM ilishaondoka zake miaka mingi, haipo. Hamna CCM. Sisi kimsingi tunapambana na vyombo vya dola, tunapambana na polisi, tunapambana na mahakama, tunapambana na system ya serikali, sio CCM.
Acha bwana.
CCM ukimweka, ukimuondolea polisi, ukimuondolea kila aina ya chombo cha dola, CCM akisema mwenyewe hivi, hana anachoweza kufanya. Hata mkutano mmoja CCM hajazi hapa ndani. Hiki chumba CCM hawezi kujaza. Ndio maana jana Mheshimiwa Rais amekwenda kutoa pole kule Simiyu kwa wananchi waliopata ajali ya lori na wengine wamekufa, walikuwa wanasombwa kama ng'ombe kwenda kwenye mkutano wake. Sisi hatujai kufanya kitu kama hicho. Kama kuna mahali umeona sisi tunabeba watu watusikilize, hiyo picha ukinitumia mimi nakupa 10,000. Kwa hiyo CCM yenyewe kama CCM hatushindani na CCM sisi. Ndio maana sisi tunakubalika na tuna ushawishi. CCM hicho kitu hawana.
Umeona misingi ya ushawishi, misingi ya kutopoteza ushawishi ya Chadema.
Sasa nataka nimwambie hivi. Hii hoja wamekuwa wakizungumza sana. CCM utakapoona popote wanadai wamebeba watu, wananchi, lazima aelewe kwamba chama hiki kimejitosheleza kubeba wanachama wako. Sawa? Nakupa mfano.
Rais ameenda kutoa pole kwa wanafunzi.
Subiri, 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 usipate tabu.
Wanafunzi wamepata ajali kwenye malori ya CCM. Nyinyi mna wanachama wanafunzi?
Nakupa mfano.
Sheria ya siasa inasema ili mtu awe mwanachama wa chama cha siasa awe na miaka 18 na kuendelea, awe na akili timamu na miaka 18 na akili timamu na vitu vingine.
Subiri. Nisikilize basi, nisikilize. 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 Upate utulivu kidogo.
Sasa rais ameenda kutoa pole kwa wanafunzi waliopata ajali wakisombwa kuja kwenye mkutano wake.
Upate utulivu kidogo.
Nyinyi mna wanachama wanafunzi, ni sheria gani inasema?
Upate utulivu kidogo. Chama Chama kina mtaji wa wanachama. Huo ni uhai wake.
Wale milioni 13.
Wale milioni na tunaendelea
na wanaongezeka
CCM wana watu milioni 13 bwana.
Sasa katika mazingira hayo tukasema leo Wasira anakuja Dar es Salaam. Sawa. Chama kinatoa maelekezo kwamba kiongozi wa kitaifa anakuja Dar es Salaam. Sawa. Viongozi kuanzia ngazi ya matawi.
Rahisisha usafiri kwa watu.
Umenielewa vizuri? Mimi nipo kwenye tawi naona tunaweka mipango mikakati, na tena mara nyingi usafiri huo wadau huwa wanatoa, ambao nao kwa sehemu kubwa huwa ni wanachama wa CCM. Bwana, mimi nitachangia 30,000, wachukue ni wanachama waende.
Kwa kifupi,
kuna dhambi gani? Ngoja kwanza. Kuna dhambi gani kuwapeleka wanachama wako wakamsikilize kiongozi wao wa kitaifa?
Asante. Hamna dhambi yoyote. Nataka nimueleze hivi.
Kuna dhambi gani?
Wala hakuna dhambi, hakuna dhambi.
Hilo la kwanza.
Hakuna dhambi. Sasa tusitoke nje ya mstari.
Sasa nirudi kwenye hoja za msingi. Hoja ya msingi.
Kama Wasira kiongozi wake wa kitaifa anakuja mathalan Temeke, kuna haja gani ya mtu wa Bagamoyo au wa Kibaha kuja Temeke? Hiyo ni jambo la kwanza. Ngoja kwanza. Kama Wasira anakuja Temeke, umenielewa?
Wewe utatupa proof, utatupa proof.
Kama proof nitakupa. Kama Wasira anakuja Temeke, anatosha, yaani wale wananchi wa Temeke wanatosha kabisa kujaza viwanja vya Mwembe Yanga kwa ushawishi wao, kwa ridhaa yao.
Utatupa proof. Sasa nikupe.
Sawa?
Sasa nikupe.
Haihitaji CCM kwenda kumtafuta mtu kwenye wilaya nyingine ili waje wamsikilize Wasira. Kufanya vile maana yake ni kwamba CCM imeishiwa ushawishi.
Sasa nikupe. Sasa nikupe.
Hakuna mtu mwenye wewe sikiliza bwana. Sasa hivi tupige beto la CCM wana mkutano hapa. Alafu na Chadema wana mkutano hapa. Alafu wewe umetoka ofisini, unakutana na watu wako pale nje wanakuambia tunaenda kwenye mkutano.
Nimekwambia hivi. Nimekwambia hivi.
Chagua tuende kwenye mkutano gani?
Nimekwambia hivi.
Utaenda kwenye mkutano gani?
Operation ya vyama hivi ni tofauti.
Jambo la huyu kusema kwamba wadau wanachangia ni uongo. Ni uongo. Wafanyabiashara wanatishwa kutoa fedha, kutoa magari ili kuwapeleka watu kwenye mikutano ya CCM.
Sasa anazungumza mambo ambayo mimi niko kwenye utendaji wake. Anadanganya.
Sasa utasema ukweli?
Umenielewa vizuri, anadanganya.
Mimi ninayo orodha ya wafanyabiashara hata Korogwe wanaolazimishwa kupeleka watu kuja kuchangia mikutano na sisi.
Lakini sasa nataka
Sisi hatufanyi kitu kama hicho.
haifanyiki hivyo.
Sisi bwana, tukimaliza mikutano yetu ya no reform no election, tunajijua sisi wanyonge.
Haifanyiki hivyo. Haifanyiki hivyo.
Hatuna ruzuku, hatuna hela, hatuna baba, hatuna mama.
Haifanyiki hivyo.
Mwisho wa mkutano tunapitisha bakuli.
Iko hivi.
Na brother, bakuli zetu sisi milioni 1, 2. Wananchi wale wa kawaida kabisa wanatuambia tunatamani.
Iko hivi. Iko hivi.
Tunamaliza.
Hebu siku moja huyu CCM amalize mkutano, alafu
Sasa iko hivi.
Apitishe bakuli.
apitishe bakuli.
Sasa kila
Wana ruzuku nyingi.
Atawekewa makaratasi machafu, hamna kitu.
chama kina strategy.
Strategy wapi bwana wewe?
Sawa. Hiyo ndio strategy ya Chadema. Kwa nini? Kwa sababu hakina wanachama, kina washabiki.
Sisi registration ya mwisho ya Chadema digital.
Unapokuwa na washabiki, hiyo inakuwa ni strategy bora.
Registration ya mwisho ya Chadema digital tuna wanachama milioni 8.
Amesema ana wanachama milioni 8.
Ninakubaliana kwamba huyu ana wanachama wengi.
Wanachama milioni 8 tumemzidi wanachama milioni 5.
Umenielewa? Lakini mimi sina shida, wewe nizidi.
Unafikiri tukisema kila mtu tu sisi tukisema tuwalete tu wanachama wetu.
Mpe mkono, mpe mkono. Mpe mkono.
Sawa.
Hapatoshi. Mpe mkono.
Kidumu Chama cha Mapinduzi.
Ah, we bwana we kidadu kisha kufaga kidadumia wapi bwana?
Bwana, asanteni sana wapiga ngenga. Bwana, mimi ni Samson Charles.
Shukrani sana.
Kumbuka kama unataka kushiriki ngenga za siasa unaweza ukaja Instagram, Facebook, alafu tafuta jina langu Samson Charles, alafu njoo inbox niwekee namba yako ya simu, nitakupigia. Tukutane mpaka wakati mwingine. Kumbuka haya yanabakia kuwa maoni yao, sio msimamo wa kituo hiki.
Ngenga za siasa. Ngenga za siasa.
Mbali hao wa siasa kutoka chama cha Chadema, lakini pia CCM wakiumanisha maneno hapo kwa ajili ya kuchagiza siasa. Hiki ndio kipindi cha siasa, kwa hiyo mambo kama haya kwenye ngenga utayasikia sana kuelekea kwenye uchaguzi mkuu wa Tanzania. Karibu sana kwa maoni, tuandikie kupitia 0683802966, lakini pia kumbuka tupo live kabisa kupitia kwenye ukurasa wetu wa YouTube wa EastAfricaRadio. Unaweza kutuandikia maoni, nimeona wengi kweli kweli. Godfrey Ngumba anasema lakini kweli hivi ule mpango wa BBT, mimi tangu pale kundi la vijana 300 plus lililokwenda Israeli kubadilishana uzoefu juu ya kilimo bora, kisha wawili wao wakaingia kwenye 18 za Hamas, sijausikia tena. Jamani, Nataka kumfafanulia.
Hapana.
Mambo ya ambao mapya hapa ndugu yangu Godfrey Ngumba.